Bro,
Nani?
niko nje.
Sasa uingie ndani, una ugeni gani wewe?
Ah. Toka nje bwana, tuyajenge huku huku.
Kuna habari gani mdogo wangu?
Blaza, unakuelekea mimi na wewe tutakosana.
Mie?
Eh.
Kisa?
Chimami. Yaani mimi naenda kwa Chimami naulizwa maswali kama naomba kitambulisho cha NIDA. Yaani kama niko immigration.
Na sasa mdogo wangu, unajua bado hujakaa unaficha ficha white. Wewe niambie 1 2 3 4 5 kimetokea nini kwa Chimami ya Rabbi? Kumekucha.
Yaani mimi mwake Chimami akuniuliza maswali, we nani? Eh? Umetokea wapi? Kama nimekusahau nikamwambia blaza, wewe tunakuozesha mtoto, mimi baba yake mdogo Chimami. Unaniambia unanifananisha unijui? Yaani ananionea wivu mimi kwa Chimami.
Ah!
Eh?
Anakuonea wivu kwa Chimami.
Ananionea wivu kana kwamba mimi mwanaume wake Chimami ndio nimefika. Naulizwa maswali ya mitego. Mimi leo naulizwa maswali ya mitego. Yule tunamuozesha sisi wenyewe hapa.
Sio kumuozesha. Swala la ndoa, wewe ndio ulipokea barua, wewe ndio ulipiga goti mkapeana mikono. Mimi nilikuwa niko pembeni, shughuli nzima ulikamilisha wewe.
Haya, wali wangu mimi uko wapi sasa?
Sasa hapo palipofikia, yule ng'ombe hanijue.
Nikikukuta na mke wangu utarejesha mali yangu. Nikikufuma na mke wangu dunia utaiona chungu.
Nakwambia tuongee kwenye simu mama, hutaki, unasema baba nirudi nyumbani tuongee sura kwa macho. Kuna habari gani ambazo kwenye simu unashindwa kuziongea binti yangu?
Baba, najua ndoa yangu bado mbichi sana, lakini mwanao napitia wakati mgumu mno. Napitia wakati mgumu sana babangu. Ndoa ni ngumu, inaniumiza, inanipa simanzi muda wote, sina amani na ndoa yangu.
Hapo kelele bana wewe shenzi. Ebo? Mimi najua tunakuja kuongea habari gani. Unaniambia ndoa yako ngumu. Ndoa yako inakupa simanzi. Hivi unadhani ndoa ni lile mama? Ndoa sio kitu cha mchezo, ndoa inahitaji subira. Ndoa inahitaji uvumilivu. Na makungwi ulikaa nao wakakwambia, wakakueleza kila kitu. Mwanangu, ulichelewa kuolewa kwa unasema unataka mume ambaye sijachagua mimi, ambaye utakaye kuwa umemchagua we mwenyewe. Sasa leo hii hujamaliza hata miezi mitatu watu wakuona umerudi hapa nyumbani. Alafu unasema ndoa ngumu. Unadhani mimi na marehemu mama yako mpaka tumekuzaa wewe hadi umekuwa mtu mzima unafikiri tulikuwa tunaishi kwa raha siku zote? Wewe usisemwe. Nilikuwa nakwambia tabia hizi ukisemwa kidogo unasusa chakula utaenda kutia aibu kwenye miji ya watu. Usisemwe tayari ndoa ngumu.
Na hicho ndio kinachoniumiza mimi. Kwa nini wazazi wangu mmezeeka pamoja mkatuzaa, lakini mimi ndo inanishinda mapema sana, inaniuma sana baba mimi.
Sasa sisi cha kwanza, enzi zetu hakukuwa na Facebook, hakukuwa na Instagram, hakukuwa na smartphone, hakukuwa na mambo ya kushikiana simu. Simu ni moja tu. Naenda kwa diwani, kwa mbunge ndo naenda kuongea na simu, au unasikiliza Radio Tanzania, kama kuna mtu kafa unasikia habari za vifo hivyo. Kwa hiyo ndio maana tuliweza kuishi katika adabu. Lakini kikubwa zaidi ni kuvumiliana kwa shida, raha pamoja na changamoto mbalimbali. Sasa neno langu la mwisho kama mzazi, nataka urudi kwa mumeo, tena iwe mwanzo na mwisho kuleta mashtaka, kwa sababu unanitukana na kunikosea adabu. Mapenzi ni ya watu wawili. Unatakiwa mwanangu ujiongeze ashako msema tu si mama. Mambo mengine ukali unauleta mwenyewe. Mwiko. We unavyokuwa uko nyumbani changamoto unazimaliza kwenye kitanda. Naelewa mwanangu?
Mimi mwenzenu nampenda sana mke wangu, mama wa watoto wangu, na tayari nishampa maisha yangu.